Kwa majina naitwa Eric Kirita na tunayo furaha tena kualika hapa makao makuu ya Premier Bet kwa ajili ya kuwatangaza washindi wetu. Leo kuna utofauti kidogo kwa sababu washindi ni wengi ambao wamejishindia pesa nyingi kuanzia shilingi milioni 1 hadi mshindi mkubwa ambaye amejishindia shilingi milioni 21. Ukijumlisha kwa washindi wote huku kiasi ambacho tumekilipa kwa weekend hii ni zaidi ya shilingi milioni 100. Lakini kwa washindi ambao tumehighlight kwa leo ni mshindi mmoja ambaye tukia Morogoro ambaye ndo amejishindia kitita kikubwa zaidi ya wengine. Kwa hiyo yeye tumemwita hapa ili kwa ajili ya kupata mahojiano na nyie waandishi wa habari na pia kueleza furaha yake yeye kama mshindi. Lakini pia tuko na mwakilishi kutoka Gaming Board, alafu pia tuko na meneja masoko wa Premier Bet.
Huo. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Uzima upo?
Uzima upo.
Bwana, naona raha kweli kweli.
Ndio, raha sana.
Sasa mbona umekunja? Eh? Mbona unaona kama umekunja hivi?
Hamna, najisikia furaha sana.
Eh? Unajisikia furaha sana.
Ndio.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Amani Stondo.
Amani, umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kilombero,
Umetokea Kilombero, Morogoro.
mkoa wa Morogoro.
Bwana, kwanza tuambie hisia yako baada ya kuibuka na ushindi mkubwa kama huu, kwa sababu sio watu wengi ambao wanaibuka na ushindi kama huu na haitokei mara nyingi. Hebu tueleze hisia zako hata kwa dakika moja, tuambie unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha kupata ushindi mkubwa kama huu. Kwa sababu najua ni hela nilopata naweza nikafanya mambo mengine zaidi ya haya.
Bwana, ulishawahi kuota siku moja kwamba utakuja kupata ushindi mkubwa wa namna hii?
Nishawahi kuota hiyo. Malengo yangu ndio kwa nipate ushindi mkubwa kama hivi. Ndio muda wote nilikuwa nafanya kazi ya kubeti.
Kwa kumbukumbu zako umetumia muda gani kubeti mpaka unakuja kupata ushindi mkubwa kiasi hiki?
Kubeti imetumia miaka kama 10 hivi.
Na unaibuka na ushindi mkubwa.
Naibukaga na mshindi wa kawaida mdogo, 200,000, 300,000, laki, kwa napata hizo.
Watu ulivyowaambia kwamba umeshinda pesa kubwa kiasi hiki, waliamini kijiweni kwako unapobeti?
Wengine hawajaamini bado mpaka sababu akiona kina hapo ndo ataamini kweli kama hela hii ipo kweli.
Wakishaona hizi.
Wakishaona ile taarifa habari.
Ulishawaambia kwamba mimi ndo naenda mjini kuchukua?
Nishawaambia ndio.
Waliamini?
Hawajaamini bado mpaka akiona ndo ataamini, anaona kama vile story tu.
Niambie yale mawasiliano ya mara ya kwanza, yani unaanza kusambaza taarifa, jamani mkeka umeshatiki huu, timu zimetoa, jamaa mtaani walizipokeaje?
Walizipokea vizuri tu.
Vibe ilikuwa kubwa?
Vibe ilikuwa kubwa, wanataka kupata wajue zaidi. Kweli huu umeshinda kweli? Kwa akishaona hivi wataona kweli, wakiona kwenye taarifa habari wataona kweli kumbe jamaa kashinda kweli hela.
Ulipobeti ni kijiweni eh?
Ndio nibeti kijiweni.
Na mnakuwa washikaji wengi nini?
Ndio.
Hajaanza kupiga piga mizinga?
Mizinga ipo, watu washaanza kupiga simu.
Vipi sasa tunatoa au tunaingia kushoto?
Utawagea wadau, lazima wagee kidogo.
Kwa hiyo paka kama ngapi hivi tunaweza kukata kwa wadau?
Wadau tutafikia, tutajua jinsi
Eh?
kama 5 hivi itatoka kwa wadau.
Kwa kama milioni 5 unatoka kwa wadau.
Sio 5, 500,000 kwa wadau.
Bwana. Mimi kajua unasema milioni 5 bwana.
Milioni 5 hamna, milioni 5 ndio kwa sababu yeye ana mambo mengi.
Kwa hapo ushaanza kupiga mahesabu.
Shana kupiga mahesabu.
Jambo kubwa la kwanza ambalo umeifikiria kufanyia hela hii ni nini?
Jambo kubwa nataka ninunue bajaji.
Yani cha kwanza kabisa unashuka nayo huku mjini au unaenda Morogoro utarudi?
Bajaji. Naenda na mwogofu nitarudi.
Utarudi kufuatilia chuma.
Kupata ya chume.
Nini sasa unawaambia watu ambao wanabeti, wanaamini, wanaona kwamba kama ni janja janja hivi?
Mimi naambia watu wabeti, mchezo wa ukweli sio uongo. Mtu unabeti unapata kweli hela. Na sio ukifanikiwa ndo kama hivi unapata hela nyingi. Kwa watu wasiogope kubeti na wasione kama mchezo kama uni. Huu sio uni. Hela zipo kweli. Kwa mradi uvumilivu tu basi, usiku ukitokea siku yako utapata hela.
Hapa ni Premier Bet na hapa ni makao makuu. Umejisikiaje kufika hapa?
Nimejisikia furaha sana.
Umeonaje watu hapa?
Watu wako vizuri.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Bwana, zungumza neno lako la mwisho baada ya ushindi huu mkubwa.
Neno langu la mwisho, mimi na furaha sana kwa kupata hela hii. Kwa sababu itanifikisha mambo mengi.
Baada ya ushindi mkubwa tunaacha kubeti au kubeti ni sheria?
Kubeti sheria siwezi nikaacha.
Kubeti ni sheria.
Kubeti sheria ni kama vile mnajibia tu.
Kama
Kama mnajibia mtu kasi kwanza akanyibia na mimi ndio hivyo hivyo sasa nibeti.
yani hata baada ya kushinda
Hata kabla kushinda sana niendelee kubeti, siwezi nikaacha.
hauwezi ukaacha. Na Premier ndo nyumbani.
Ndio, hapa ndo nyumbani.
Hao jamaa wababaishi ujue.
Baishe.
Si umekabidhiwa Na kiongozi wa serikali yupo.
Nimekabidhiwa ndio. Ndio.
Ulijisikiaje mapokezi ambayo umeyapata hapa Premier Bet?
Nimejisikia vizuri sana.
Mbona unaongea kifupi kifupi sana vipi? Energy imekata.
Nijisikia furaha sana, wamenipokea vizuri. Hamna su babeshaji hamna. Nilipokea vizuri.
Sasa hapo ndo nakuona sasa. Nakuona ukija mji mmoja hivi wakati mtonyo upo au vipi? Umeshaoa?
Mimi na mke na familia na watoto wanne.
Au una familia? Nataka nisikie hisia za mke wako wakati unatoka sasa unamwambia nimeshinda milioni 21. Alijisikiaje?
Mke wangu nimwambia ajisikia furaha sana. Hajaamini kwanza, maana kiasi nikibeti na labda kama vile napoteza hela. Kwa sasa hivi sasa nimeshinda na kumbe hela zilikuwa zipotei. Ilikuwa kama naeka. Kwa hiyo ndio imekuwa hii safi.
Hajawahi kukupinga wakati unaendeleza harakati zako za kubeti?
Anapinga, alikuwa anapinga, lakini mimi na force.
Leo anasemaje sasa?
Leo kafurahi, kaamini kweli sasa kumbe mchezo mzuri.
Milioni 21 zinaenda nyumbani.
Ndio.
Neno la mwisho wakati unakuja Dar es Salaam alikwambiaje?
Yeye alishukuru akasema nende kwa salama nirudi salama basi.
Umeshaongea naye kwenye simu baada ya kufika Dar es Salaam?
Niliongea naye.
Umeshamwambia Premier Bet amenipokea?
Sasa sijaongea naye, niongea naye asubuhi. Kaniuliza ushafika, nimwambia nishafika, niko ofisini hapa ndio tunafanya maandalizi.
Na kwa yeye na yeye yuko tayari kule kukupokea.
Yeye hawezi kuja leo.
Vipi wewe unafuatilia mpira?
Pia nafuatilia ndio.
Bongo wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Bwana.
Mimi Msimbazi damu.
Kwa ni ishara nzuri. Ni ishara.
Shamsi kwa mwaka huu. Shamsi kwa mwaka huu Msimbazi.
Yaani hii ni ishara nzuri kwa Msimbazi.
Ndio.
Umefuatilia usajili ambao umefanyika vizuri.
Alimfuatilia. Vizuri sana usajili.
Wewe ni shabiki wa ndani kabisa au oya oya?
Mimi shabiki sio wa ndani kabisa, maana kadi sina.
Kwa ni wale wa vijiweni wale.
Ndio.
Unafahamu wachezaji ambao wamesajiliwa?
Wachasajiliwa. Sijafuatilia bado.
Wewe umefuatilia huku. Alafu kesho leo kuna UEFA, hivi umeona umepita Premier Bet?
Ni leo sijapita kwa sababu nilikuwa na mchakato wa mambo yangu, ndio maana sijapitia.
Era kwanza.
Sasa mpaka baadaye nikitulia hapa nitapitia, sasa nipitie. Yaani hii lazima.
Hiyo lazima.
Kila siku lazima nitoe mkeka.
Lazima hata baada ya kushinda kila siku.
Lazima nitoe mkeka, lazima.
Kwa hiyo hata kesho utatia mkeka.
Ninatia mtoto keka kama.
Mechi za UEFA leo unatia mkeka.
Naweka mkeka.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante.